Litasimama.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Pokeeni furaha ya utukufu wenu, mkimshukuru Mungu aliyewaita kwa ufalme wake wa mbinguni. Heri wale wanaoamini bila kuona. Ndugu wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya Dominika ya pili ya Pasaka. Ni Dominika muhimu kwa sababu Mama Kanisa anakumbuka huruma kuu ya Mungu ambayo imejidhihirisha katika fumbo la Pasaka. Masomo yetu ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32 mpaka 35. Somo la pili linatoka katika barua ya kwanza ya Yohane kwa watu wote sura ya 5 aya ya kwanza mpaka 6. Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 20 aya ya 19 mpaka 31.
Wote watapita, wanaume mali safi watapita, wamamas wababas watapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Taifa la Mungu. Kama tulivyosema, leo ni Dominika ya huruma ya Mungu. Tunakumbuka huruma ya Mungu ambayo imejionyesha waziwazi katika fumbo hili la Pasaka. Katika masomo yetu ya leo, ishara kubwa ya Kristo mfufuka inaonekana katika jumuiya ya Wakristo. Somo la kwanza linatupa taswira ya jumuiya ya kwanza ya Wakristo iliyokuwa kwa kasi sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 41 inatuambia kuwa watu 3,000 walibatizwa siku ya Pentekoste, na baadaye wale waliolisikia neno na kuliamini baada ya kuponywa kwa yule kiwete walihesabika wanaume 5,000. Basi bila shaka hii jumuiya haikuwa jumuiya ndogo, haikuwa jumuiya ambayo ingeweza kutumia nyumba moja tu, ilikuwa ni jumuiya kubwa. Licha ya ukubwa wa jumuiya hii ya waamini, waliishi kwa umoyo mmoja na roho moja. Walichukuliana kuwa sawa, hakukuwa na mkubwa wala mdogo. Hakuna aliyejiona kuwa wa maana kumuliko mwingine. Hakuna aliyekosa wala kudai chochote. Wote walishirikiana yote kwa upendo mkuu bila uchoyo. Waliokuwa wamebarikiwa na mali walikuwa tayari kuiuza na kuleta mapato yake kwa manufaa ya jumuiya nzima ya waamini. Waliotoa mali kwa manufaa ya jumuiya nzima ya waamini hawakujiona wa maana kuliko wengine. Haikuwa jambo la kutoa na kusaidia maskini, bali kutoa kwa manufaa ya wote kadiri ya mahitaji, kadiri ya haja ya kila mmoja, kila mmoja alipata. Hata huku kutoa hakukuwa kwa kulazimishwa, bali kwa hiari. Kuwa na mali binafsi hakukuwa kitu cha maana kwao. Cha maana kwao kulikuwa kwamba wote walikuwa sawa, kwa sababu wote walikuwa ni wa Kristo, wote walikuwa ni wa Yesu. Kristo ndiye chanzo cha umoja wao. Hii ni ishara tosha ya kazi ya Kristo mfufuka anayekuja kuwaunganisha wote. Somo hili linatualika sana kufanya tathmini ya uhusiano wetu katika jumuiya zetu leo. Je, kweli tunashirikiana kwa moyo mmoja na roho moja? Jumuiya zetu leo tunakuta kuwa mara nyingi walio navyo wanawadharau wasio navyo. Wanaochangia sana katika michango ya kanisa wanajiona wa maana kuliko yule anayechangia kidogo. Je, tuna mtazamo upi kuhusu mali, fedha? Kunao pia walivyo navyo, lakini wanatawaliwa na uchoyo. Hawana moyo wa kutoa kabisa kuwasaidia wengine. Mali, fedha zimewamiliki wao badala ya wao kuvimiliki. Jumuiya timilifu ni jumuiya inayoishi na kushirikiana pamoja kama jumuiya ya kwanza ya waamini. Hii Ni ishara tosha kuwa sisi kweli ni wafuasi wa Kristu. Somo la pili linasuluhisha mzozo wa jumuiya ya Wakristo waliokuwa na shida ya kujitambua wao ni kina nani. Kumbe kila anayeamini kuwa Kristu ni Mesia anazaliwa katika Mungu, Mungu anampenda na hivyo anaingia kabisa katika jumuiya hii ya waamini. Wakimpenda Mungu, watampenda yeyote aliye mwana wa Mungu. Hii ina maana kuwa wataishi na kushirikishana kama ile jumuiya ya kwanza ya waamini katika somo la kwanza, waliochota upendo wa Kristu katika kuumega mkate, yaani katika Ekaristi Takatifu. Taswira hii ya jumuiya inaendelea katika Injili ambapo wanafunzi wa Kristu bado wanauoga na hofu nyingi baada ya matukio yote ya kusulubishwa kwa Kristu. Wanaogopa na kujifungia ndani. Kristu anajidhihirisha miongoni mwao na kuwapa amani. Anaondoa hofu, anaondoa mashaka. Isitoshe, anawapa Roho Mtakatifu na kuwatuma. Roho Mtakatifu anawapa ujasiri wa kutoka mafichoni na kumhubiri Kristu tena. Kauli wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa, inatukumbusha sana nguvu za padri kama Kristu mwingine anayeondoa dhambi kupitia sakramenti ya kitubio. Kristu kwa kauli hii anasimika sakramenti ya kitubio. Ni kauli pia inayotukaribisha sana kuijongea sakramenti ya kitubio ambamo tunakutana kabisa na huruma ya Mungu. Kwa njia ya sakramenti hii, Kristu mfufuka anaguza mioyo ya rafiki na wafuasi wake katika hali zao zote za dhambi kwa njia ya huduma wazi ya kanisa. Katika kitubio, Kristu aliye sakramenti ya Baba anatufumbulia huruma ya Mungu wanayopewa wote wanaotubu. Ndugu wapendwa, leo tunaishi katika dunia inayotaka kuona sana ishara kama Tomaso. Wengi tumekuwa Tomaso. Tunataka ishara, tunataka kuona miujiza mikubwa ndio tuamini kuwa Yesu yupo, ndio tuamini kuwa Mungu yupo, ndio tuamini kuwa kweli kumbe Kristu kweli anafanya kazi maishani mwetu. Kumbe leo tujifunze kuwa Kristu anatenda hata katika madogo sana. Maisha mema katika jumuiya zetu ni ishara ya Kristu miongoni mwetu. Tukipendana, tukiishi kwa upendo, tukiishi kwa amani, tukiwajali wengine, ni Kristu anayetenda haya yote kupitia sisi. Maisha yako, afya yako ni ishara tosha ya Kristu katika maisha yako. Kuna miujiza mingi inayotendeka katika maisha. Fungua macho nawe utapenda kuyaone. Kristu anayekuja kudhihirisha huruma ya Mungu duniani aendelee kutujalia nasi uwezo wa kuendelea kuijongea hii huruma na kuyatenda yote, pia nasi tuendelee kuwa wenye huruma hata kwa Wakristu wenzetu. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.
Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.